Kwanza ninashukuru nimepata fursa ya kutembelea miradi yetu ya ujenzi ya BRT. Nilikuja wiki moja iliyokwisha kukagua mradi wa BRT kutoka Ubungo mpaka Kimara, upanuzi, na niliagiza kazi ifanyike mchana na usiku. Kwa hivyo leo nilikuwa nimeshtukiza kwa malengo ya kutaka kujua nini kinaendelea, wanafanya kweli usiku na mchana, kwa sababu wako nyuma ya muda, na miradi hii haina tatizo la pesa. Kwa hivyo sisi tunataka tuone wanamaliza mapema, na ni maelekezo ya Mheshimiwa Rais, ni maelekezo ya ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi kuhakikisha tunapunguza msongamano Dar es Salaam na majiji mengine. Kwa hivyo katika hili la kupunguza msongamano, sisi katika wizara na wakala wa barabara wakati wote tunawaza ni namna gani ya kuhakikisha kwamba tunafanya mbinu, maarifa na ubunifu wa kila namna ili kusudi kweli kabisa msongamano Dar es Salaam na majiji mengine upungue, ili maisha ya watu yapate urahisi. Kwa hivyo nimefurahi, nimekuta hawa wakandarasi wanafanya kazi usiku na mchana, na mtendaji mkuu na timu yako. Haya mambo sitaki yawe ni mambo ya kuzima moto, nataka ni jambo endelevu. Ninyi muwe wakati wote na fikra ya kuja kuwakagua hawa. Wanaweza wasiwe wanajali sana, lakini sisi tunajali sana, kwa sababu wanaoumia na foleni na wanaotamani kuona mradi unakamilika kwa wakati ni Watanzania. Kwa hivyo Shime, muhakikishe wakati wote mnakagua, msiwaache wakarelax. Sisi tunataka wakati wote wawe busy, hakuna muda wa kupoteza. Kwa hivyo nimefurahi kwamba maelekezo yangu niliyoyatoa kwenu ya kutaka kazi ifanywe usiku na mchana, mmefanya hivyo. Na ninachokitaka Chief, sio tu barabara hii, barabara zote, kwa sababu wakimaliza mapema kwetu ni advantage. Kwa mfano leo nimesisitiza kwamba kabla ya mvua za masika hazijaanza, sehemu kubwa ya hii miradi ni lazima iwe imekamilika. Mvua hapa itakapoanza ya masika, vurugu yake itakuwa ni kubwa sana. Sasa tusingetamani tuone watu wanataabika. Kwa hivyo wanapomaliza mapema na kwa ubora, kwetu ni advantage. Kwa hivyo simamieni, waamsheni na wale wengine waliolala wote, ili kusudi kazi iendelee. Tunajenga nchi yetu na tutaendelea kuijenga nchi yetu.
Na kama ulivyotoa maelekezo yako katika ziara yako ya kwanza katika BRT 1 lot A ambayo ni kutoka kule Ubungo kwenda Kimara. Leo hii tena ni ziara nyingine ambayo umefanya ziara kama ulivyosema, utakuwa unashtukiza na utaendelea kwa kasi hii hii mbele huko tunavyokwenda, ili kuhakikisha kwamba mradi hii hairudi nyuma, miradi hii kusudi watu wa Dar es Salaam waweze kupita katika mazingira ambayo ni salama, lakini vile vile waweze kufanya shughuli zao bila mikwamo yoyote ya foleni, na tutalisimamia hili. Wakandarasi wote siku ile katika maelekezo yako tulipofanya mara ya mwisho ziara yetu, ulisema kwamba wafanye kazi kwa masaa 24. Hivi leo napenda kusema kwamba katika BRT 4 lot 1 ambao mkandarasi Shandong Likiao katika barabara ya kutoka Mwenge kwenda Tegeta leo hii yuko site, na tutaendelea kufanya hivi Mheshimiwa Waziri. Hata pale wewe hutakuwa umefanya ziara, sisi wenyewe tutaendelea kusimamia maelekezo yako usiku na mchana ili tuweze kufikia yale malengo ambayo umetuwekea.